Dr. Selemani Saidi Jafo atafuatiwa na Mheshimiwa Arif Suleiman Premji. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuendesha na mchakato huu wetu mzuri ambao tunaendelea nao. Lakini pili, nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Kupitia vyombo vya habari tunaona Mheshimiwa Rais anavyofanya resource mobilizations, yuko kule Falme za Kiarabu katika mikakati mipana ya kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba nichukue fursa hii nikupongeze kakangu Profesa Kitila Mkumbo kwa mpango huu mzuri uliokuja nao na madokumenti yote kwa ujumla wake, na shemeji yangu pale naibu waziri. Hakika timu imetulia vizuri, hatuna mashaka kazi hii itaendelea kufanyika vizuri. Na Kitila Mkumbo ni mtu rahimu sana, ni mtu anasikiliza sana, lakini umepewa kijana very aggressive, very innovative, Dr. Chai. Sina mashaka nchi yetu inaenda sehemu salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kuzungumzia masuala funganishi kwanza. Ukiangalia mpango huu na documents zote kwa ujumla zinazuia jinsi gani tutatengeneza uchumi wetu, lakini malengo makubwa tufike dola za Kimarekani trilioni 1 ifika 2050. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujielekeza katika upande wa utalii. Katika hili niombe sana tuweke mikakati ya kutosha, tusiwe nchi ambayo kwa kiwango kikubwa tunategemea utalii wa kaskazini peke yake, haiwezekani. Nadhani hili tuliangalie vizuri katika maelekeo haya mapana, na hasa ukiangalia leo tu ambayo Mheshimiwa Rais alifanya imesaidia kufungua uchumi kwa kiwango kikubwa. Tusukume utalii wa kaskazini, lakini kule Katavi, watu wa Mtwara na maeneo mengine yote, utalii ufunguke, uchumi utengenezeke vizuri. Lakini mwenyekiti, katika hili nitaka kuchokoza jambo hilo kwa sababu kuna eneo linaitwa Great Nyerere National Road, ambayo hili ni jina la Kizaramo kule kule tena kulitafuta. Inaanzia airport inapita Kisarawe mpaka katika bwawa la Nyerere. Katika hili mimi nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mpango huu iangalie jinsi gani itafungua hiyo corridor vizuri. Leo hii mtalii akishuka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwenda katika hifadhi ya Nyerere atahitaji muda wa saa 1.5 endapo ile barabara itakamilika. Barabara hiyo ina wastani wa kilomita 150 peke yake. Sio swala zima la utalii peke yake, lakini tuna investment mkubwa ya bwawa la Nyerere ambalo linatakiwa lilindwe bwawa lile. Hata emergency ya aina yote ikitokea lazima watu waende kwa haraka. Hiyo ndio shortest road. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tuliangalia kwa upana wake na hasa ujenzi wa barabara ukamilike kwa kiwango cha lami kwa haraka zaidi. Lengo kubwa ni kwamba tutatengeneza uchumi wa utalii, lakini swala zima kulinda rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana katika mpango huu na hasa uwekezaji mkubwa ambao tunatarajia kuufanya. Kakangu Nape amezungumza pale swala zima wa mradi wa gesi. Huu ndio game changer ya nchi yetu hii. Mradi huu investment ya dola za Kimarekani bilioni 42 itabadilisha Watanzania wote mtazamo wetu. Contribution yake annually kati ya dola bilioni 3 mpaka bilioni 6 kwa mwaka. Lakini katika GDP itaenda kuongeza kati ya dola za Kimarekani bilioni 200 mpaka 300. Hii ni maana yake ni nini? Maana yake niombe sana Tume ya Mipango, Wizara ya Mipango kwa ujumla wetu, mradi huu tuweke kipaumbele, tuseme sasa enough is enough, mradi uanze. Hii itasaidia ku unlock, kupeleka mbele uchumi wetu. Tukifanya hili tutakuwa tumefika mahala pazuri zaidi. Nimefurahi mradi huu upo, lakini niombe sana sasa, ikiwezekana tutengeneze kabisa utaratibu mzuri jinsi gani wa mradi huu uanze haraka kubadilisha uchumi wa nchi yetu, tufikie malengo yale tunayotaka. Ifika mwaka 2050 tuwe na huu mradi umekamilika na unafanya kazi, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unafikia GDP yetu trilioni 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine umezungumzwa kwa muda mrefu sana, mradi wa Mchuchuma na Liganga. Wenzangu wa Ludewa, wa Njombe wamezungumza sana mradi huu. Na mradi huu nishukuru sana serikali, kazi kubwa imeendelea kufanyika katika mradi huu, na najua hatua sasa zimefika mahala pazuri.
Mradi si muda mrefu utaanza. Sasa tuombe kwamba tuhakikishe mradi huu tuusimamie vizuri, utabadilisha uchumi huu. Viwanda vyote vya chuma vitategemea mradi huu wa chuma la Liganga. Tunahitaji tuzalishe magari nchini mwetu. Gari hatuwezi kuzalisha bila kuwa na chuma. Kwa hiyo niombe sana, mradi huu upo na bahati nzuri Mheshimiwa Kitila Mkumbo umeweka vizuri katika dokumenti hizi. Tuombe sasa tuweke utaratibu vizuri mradi huu sasa, tuhakikishe wenzetu wa Ludewa akina Kamonga na wenzake waweze kupata mafanikio makubwa katika mradi huu ambao ni matarajio ya Tanzania katika kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Mwenyekiti, kuna watani zangu hao Wasukuma na Wanyamwezi. Hawa toka wanazaliwa wanalima pamba, hawana lolote wanaofikiria ni pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwamba kipindi hichi cha utekelezaji wa mradi huu na mpango huu tuanze kuhakikisha tunakuja na ile mpango wa cotton to cloth, lakini tuwezeshe viwanda vya nguo, na viwanda hivi tunaviwezesha lazima tukubaliane kama nchi tupunguze gharama za umeme katika viwanda vya nguo ili mradi uweze kufanya kazi. Tuweke special incentives, ataoweka kiwanda cha nguo basi kiwango cha umeme kitashuka. Lazima tu sacrifice kama nchi kuhakikisha tunasonga mbele katika maeneo haya. Na hili ni kuhakikishia mwenyekiti, endapo tutafanya hilo, viwanda vingi sana vya nguo vitakuwepo hapa, lakini watani zangu niwasema hawa wanaolima pamba, Wanyamwezi na Wasukuma, watakuwa na uhakika wa kilimo chao, na tutauona pamba inayosafirishwa na nje, tutakuza uchumi wa nchi yetu. Lakini kubwa zaidi duniani, viwanda vinaozalisha ajira kwa wingi zaidi ni viwanda vya nguo. Leo hii nenda pale Mavaza na ni pale Morogoro, kiwanda kimoja zaidi ya watu 3,000 wako pale ndani. Tukifanya hili tutafika malengo makubwa sana. Mwenyekiti, nimefurahi sana swala la modernization ya miji yetu, na hili niliombe jambo la kwanza. Leo hii tunafanya kazi kubwa katika jiji la Dar es Salaam kutengeneza barabara za mwendo kasi. Niombe ofisi ya Waziri Mkuu ikiwezekana itengeneze tume maalum, timu maalum itahusisha wizara kadhaa, wizara ya mipango ikiwepo, maji ikiwepo, TAMISEMI ikiwepo na zingine. Zile barabara twendeni Ethiopia sasa hivi Addis Ababa. Barabara tumetengeneza nzuri, twende tukazilinde zile barabara, tufanye beautification ya Dar es Salaam yetu ile. Tuna AFCON inakuja mwakani hapa, tutengeneze Dar es Salaam ipendeze zaidi. Lakini zingine ni furahi sana, twendeni tukaanze na zile kata za Dar es Salaam zingine. Kwa ndugu zangu Wazaramo wenzangu Vingunguti, Buguruni, lakini unaenda kule Tandale na maeneo mengine, Kitila Mkumbo, twende tukafanye special incentives, tuvunje yale maeneo, watu tuwalipe fidia, tujenge magorofa na tuwape na apartments. Mtu asione shida kutoa eneo lake. Jambo la kwanza anapata fidia, lakini gorofa likijengwa anapata apartment moja. Na hii itabadilisha jiji la Dar es Salaam lote. Lazima mji upendeze. Na niombe, maeneo mengine walipata changamoto kubwa, wananchi wanalalamika. Sisi twende na moto tupewa floor. Mtu alipe fidia, jengo lijengwe refu kubwa, alafu anapewa floor moja. Na atajivunia, anatengeneza uchumi wa nchi yetu. Na hili niombe sana, ikiwezekana jambo hili lianze haraka, kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam imekuwa ni sehemu ya kivutio kikubwa, lazima tuweke vizuri. Sasa hivi ukienda kwa SGR, ukifika pale Kipawa pale, unaanza kufunga viatu, unaogopa kuangalia nyumba za pembezoni. Lazima tuzibadilishe zile, lakini tuzibadilishe kuwasaidia na wananchi wale wapate kipato kizuri, wawe na uhakika walipo fidia, lakini majengo yakijengwa wapate floor moja ya kuishi, wajivunie maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa, kisu kwa muhimu, nipendekeze ikiwezekana tuanzishe utaratibu wa kuwa na industrial bank ambayo itawasaidia wale wawekezaji katika upande wa viwanda, kuwa na benki maalum inawasaidia kupata fedha ya kufanya uwekezaji. Tunapoenda katika ajenda ya viwanda, lazima tuwe na mikakati mikubwa ya kusaidia viwanda hivi. Lazima tuwe na benki ambayo itasaidia msukumo wa kibiashara katika upande wa viwanda. Mwenyekiti, baada ya haya machache sana siku ya leo nikushukuru sana, lakini washukuru wajumbe hawa wa jengo hili lote kwa zile kura mlizopiga. Hatujui matokeo yatakuwaje, lakini nasema asanteni sana kwa niaba ya wenzangu. Asanteni sana, asanteni sana.